Naam, swali ambalo tunajaribu kutafuta majawabu yake ni kwamba kwa nini mapinduzi yanazidi kusambaa katika ukanda wa Afrika Magharibi, na wakati fulani tukawa tunazungumza hapa tukasema kwamba sasa inakoelekea unaweza ukaitwa ukanda maalum wa mapinduzi kwa sababu kwa mfano kwa mwaka 2022 na mwaka huu 2023 kumekuwa na mapinduzi na majaribio ya mapinduzi katika mataifa mbalimbali ya Afrika Magharibi kama vile Burkina Faso, Guinea Bissau, Mali, tunazungumzia visiwa vya Sao Tome na Principe, lakini pia Gambia, na hivi karibuni pia kumekuwa na mvutano huko Sudan, lakini ya hivi karibuni zaidi ni Niger. Na hivi karibuni pia tarehe 1 mwezi Agosti ilifanyika majaribio ya kuiangusha serikali ya Sierra Leone. Hapo hatujazungumzia mapinduzi ambayo yalifanyika nyuma ya mwaka 2022 na ambayo pia yamefanyika miaka iliyopita. Ni mengi kweli kweli. Katika taifa la Burkina Faso kwa mfano, ambalo lilikuwa linaitwa zamani Upper Volta, limekuwa mapinduzi imekuwa ni sehemu ya maisha tangu kipindi cha Jenerali Thomas Sankara. Viongozi wamepita hapo wengi tu ambao wamepinduliwa, na hata pia alivyopindua serikali hivi karibuni kijana mdogo ambaye sasa hivi ndio mkuu wa nchi mdogo kuliko wote duniani, namzungumzia Ibrahim Traore ambaye sasa hivi ndio anashikilia serikali baada ya mapinduzi. Kule Niger imekuwa ni gumzo pia hivi sasa. Utawala wa Mohamed Bazoum ni kama hauna nafasi tena baada ya kuangushwa na viongozi wa kijeshi wakiongozwa na Abdurrahman Tchiani. Sasa ni kwa nini kumekuwa na mapinduzi kiasi hiki katika eneo hilo? Kule katika mataifa ya Afrika Magharibi, mataifa takriban 15 ambayo yanaunda umoja wa ECOWAS, Nigeria na mataifa mengine. Tunaye balozi pia ambaye anatuwakilisha katika ukanda huo, Balozi Dr. Benson Alfred Bana, ambaye tutaungana naye muda si mrefu katika mjadala huu. Lakini kwa hapa studio za Dar es Salaam tunaye Majid Mjengwa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Majid.
Asante sana, good luck.
Wakati tunamsubiri balozi, nafikiri swali ni hilo hilo tu kwamba ni kwa nini Afrika Magharibi zaidi na sio mataifa mengine ya Afrika?
Na sio mataifa mengine. Swali zuri sana. Wakati fulani, wakati unasimulia hapo, unaona wale maafisa wa jeshi vijana ni kama vile wanasoma daftari moja la notes za namna gani ya kufanya mapinduzi, kwa sababu yanafanana. Kwa maana kwamba wanamchukua rais, wanamweka mahala, wanasema kutakuwa na kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito kinaweza kawa kirefu sana kama hiki ambacho tunaenda kushuhudia cha miaka 3. Inafanana sana katika hizo nchi. Sasa tunazungumzia kwa nini haya ni mataifa yaliyotawaliwa na Ufaransa. Unazungumzia mataifa ya nchi za ukanda wa Sahel.
Ndio.
Unazungumzia Mali, Niger, Guinea, Burkina Faso. Na yote haya ndani ya miaka 3 yamefanya mapinduzi katika nchi saba. Sasa haya ni mataifa ambayo Ufaransa yenyewe ambayo ni koloni, taifa ambalo liliwatawala, waliwahi kufanya mapinduzi mwaka 1789 yakaisha 1799. Kwa hiyo Ufaransa imefanya mapinduzi. Mapinduzi ya Ufaransa yanafahamika duniani, na haya ndio unaona nchi ambazo zimetawaliwa na Ufaransa nazo pia zina asili ya tabia ya kufanya mapinduzi. Lakini kubwa ni vitu viwili katika hili ni kwamba inahusiana na uchumi, inahusiana na masuala ya ulinzi na usalama. Ukizungumzia Niger inahusu vitu hivyo viwili. Na sasa tunaona ECOWAS inaingia, na ECOWAS inaingia jeshi ambalo la ukanda huo, na inaweza ikawa shida kubwa kwa sababu iliwahi kutokea Liberia, waliwahi kujaribu Gambia wakafanikiwa, lakini safari hii ni mazingira ni tofauti na ilivyokuwa Liberia na ilivyokuwa Gambia. Good luck. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Frederick Forsyth, yeye aliandika kitabu juu ya mbwa wa vita, The Dogs of War. Anazungumzia kitabu cha riwaya nchi ya Zangaro. Zangaro ilikuwa nchi ya kufikirika, kwa maana wazungu walienda kwa askari wa mamluki kwenda kufanya mapinduzi. Sasa ECOWAS, wasiwasi unaweza ukawa ECOWAS Wakawa sasa wale the dogs of war, mbwa wa vita, kwa maana wanatumiwa sasa na mataifa makubwa kwenda kuiondoa serikali ya kijeshi ya Abdurrahman Tchiani. Lakini vile vitu viwili ninavyovisema inahusiana na uchumi. Uchumi kwa maana Niger ni maarufu kwa urani. Urani inatumika katika maendeleo ya nyuklia, viwanda. Ufaransa inategemea sana urani na mataifa mengi ikiwemo Marekani, lakini kuna mafuta pia. Lakini la pili katika Niger inahusiana na masuala ya ulinzi na usalama, vikundi vya kijihadi vya Kiislamu. Kwa Ulaya ina maslahi katika hilo, kuzuia kuenea kwa vikundi vya kijihadi. Kwa hiyo utawala ule wa Mohamed Bazoum ulikuwa unatumika kwa ajili ya kudhibiti vikundi hivyo vya Bazoum, Mohamed Bazoum.
Mohamed Bazoum.
Na sasa tumemwona hapa huyu Mohamed Fatu Musa, kamishna wa ECOWAS, anaweka mwisho kwamba lazima wamrudishe, wamtoe, wamwachie huru, lakini huyu ndiye wamemweka kwa maana kwamba wanaweza wakamuua, yani wasema nini, sio mfungwa, wanasemaje,
Kizuio, umeweka kizuizini.
Wameweka kizuizini, lakini huyu sasa ndio kwa wao kuzuia ECOWAS kuingia, kwa sababu wakifanya hivyo wanaweza wakamuua. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinapelekea hiyo hali tete.
Sawa. Sasa tumkaribishe Balozi Dr. Benson Alfred Bana. Balozi, karibu sana. Habari za Abuja?
Abuja kwema, habari za Dar es Salaam?
Salama kabisa. Wewe ni balozi wetu ambaye unatuwakilisha katika nchi nyingi za Afrika Magharibi. Na swali ni hilo hilo tu balozi, kwa mbali na kwamba ni mwakilishi wetu huko, lakini wewe ni mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi. Umefundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka mingi na pia umetoa taaluma na elimu hiyo ya sayansi ya siasa katika maeneo mbalimbali na ndani na nje ya nchi. Ukiangalia kuna shida gani ya kiuongozi katika ukanda huo kiasi kwamba haipiti muda serikali zinaangushwa kupitia mapinduzi?
Asante sana na asante kwa nami. Kwa kweli ni jambo linasikitisha. Kwanza tuangalie muktadha mapinduzi. Mapinduzi ya kijeshi si jawabu la matatizo ya taifa lolote. Mapinduzi ya kijeshi ni utovu wa nidhamu kwa wale waliokabidhiwa dhamana ya kuilinda katiba chini ya viapo vinavyowafanya wawe wanajeshi. Sasa hii wimbi la mapinduzi ya kijeshi hususan katika eneo hili la Afrika Magharibi, hususan eneo la Saheli, imekuwa sasa ni kama fukuto la aina fulani. Tutakumbuka tumekuwa na mapinduzi Guinea Bissau mwaka 2022, tumekuwa na mapinduzi Burkina Faso mwaka 2022, Guinea mwaka 2021, Niger sasa hivi Mali kumekuwa na mapinduzi tangu mwaka 2020, 2021 yakajirudia, na kumekuwepo na majaribio ya mapinduzi vile vile hata Niger yenyewe. Sasa sababu za mapinduzi haya tunatakiwa tuziangalie kwa miwani ya aina mbili, kwa lenzi za aina mbili. Kwanza kuna sababu za ndani ya mataifa yenyewe yanapoanza kustawisha demokrasia, na vile vile wachambuzi wengi wamesema kuna vile vile uingiliaji kwa kutoka mataifa ya nje, na sasa makoloni ya nchi ambazo zilikuwa zinatawala zamani. Tuangalie kwenye sababu za ndani ya nchi hizo na vile vile sababu za nje. Sababu za ndani unaweza ukasema wakati mwingine viongozi wetu labda wanalewa madaraka. Anaingia madarakani kwa katiba anayoapa kuilinda, lakini akishaonja raha au furaha ya kuwa madarakani anafanya kila hila kisiasa kutaka kuongeza kipindi chake cha urais, sasa nafasi ya urais. Kama ilikuwa ni vipindi viwili vya miaka minne minne, anataka sasa afanye na cha tatu, anatumia hila za kisiasa. Wataitisha kura ya maoni, asema au wananchi wanataka niendelee na vipindi vitatu. Hiyo ni moja. Tukasema ni deficit ya governance au tuseme ufinyu wa utawala bora. Hilo ni moja, ni sababu kubwa inajitokeza mara nyingi, na inapojitokeza inazua tafrani, na ikizua tafrani matokeo yake ni hayo. Na sababu ya pili, tunawaandaaje Hawa viongozi tunaowakabidhi mamlaka ya kuongoza vyombo vya dola, hasa vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi, tunawaandaaje? Uzalendo wao ukoje? Tunawapaje misingi ya uzalendo? Tunawapaje elimu ya kuheshimu viapo vyao? Hilo nalo ni tatizo. Utakuta hao wengi wanapata elimu kwenye nchi zile zile ambazo zilikuwa zinatawala, na hao watawala waliokuwepo bado wana maslahi ambayo wangetaka yaendelezwe. Kwa hiyo wanaweza kuwa na vibaraka wao wakawaingiza majeshini, wakawapa elimu husika, lakini huku wasitumikie ipasavyo viapo vyao na nchi zao, na uzalendo wao ukawa na mashaka. Hiyo ni sababu nyingine ya pili ambayo ina mkono wa nje. Lakini vile vile sababu nyingine ni sababu ya ndani, umaskini. Nchi inakuwa huru miaka 60, wananchi hawaoni matokeo ya uhuru huo. Umaskini unashamiri, amani, umoja vimetoweka. Sasa katika hali hiyo upinzani unakuwa mkali, watu wanahoji uhalali wa viongozi wao, uthubutu wa viongozi wao, then wanaweza wakaanza kujiunda katika msingi ya kuleta kutetea maslahi yao ya namna hiyo kwa njia zisizokuwa halali. Lakini vile vile, na la mwisho ambalo labda nifupishe muda, ni changamoto za ulinzi na usalama. Ukiangalia nchi za Afrika Magharibi, hasa hasa nchi za eneo la Sahel, anzia Chadi, Mauritania, uje Burkina Faso, uje Mali, uje Niger yenyewe, kumekuwa na wimbi la majihadist. Baada ya Libya kusambaratika, silaha zikazagaa, vikundi vya kijasusi vikaibuka. Utakuta nchi karibu asilimia 40 50 haitawaliki, wanatawala hawa vikundi vya Janjawidi na kadhalika. Sasa katika hali ya namna hiyo, changamoto za ulinzi na usalama zikiwa nyingi, kwa kweli ustawi wa nchi, usalama wa nchi, amani ya nchi, watu wanafanya mapinduzi kwa misingi kwamba wanataka sasa kukabiliana na changamoto za ulinzi na usalama, lakini tangu wameanza kufanya hivyo hatujaona maendeleo mazuri katika kukabiliana na au vikundi vya magaidi, vikundi vya magaidi, majihadis, hatujaona maendeleo. Kwa hiyo nasema tena, mapinduzi sio jibu la matatizo ya ndani ya nchi. Utawala ambao umepimwa, umewekwa kwenye mzani, ni utawala unaozingatia misingi ya kidemokrasia. Demokrasi ndio utawala ambao umebainika kokote duniani kujenga jamii sawa, jamii huru, kujenga mustakabali wa taifa kwa vizazi vilivyopo na vizazi vingi vijavyo.
Naam, asante Dr.
Sawa sawa.
Bana, tutarejea kwako. Majid amegusia hapo balozi kuhusiana na suala la ECOWAS, lakini kujirudia pia kwa mapinduzi katika mataifa haya, kwa sababu si mara ya kwanza, mengine inaenda mpaka zaidi ya mara tatu, mara tano katika taifa hilo hilo husika. Unadhani busara itakuwa ni ipi katika uamuzi huu, ECOWAS ukiwa wamekataa pendekezo la Niger kufanya uchaguzi ndani ya miaka mitatu?
Mitatu. Ni kweli aliongea Dr. Benson Bana. Kwanza kuna ile changamoto za ndani, viongozi kutaka kubaki madarakani kwa muda mrefu, third term syndrome, kubaki awamu ya tatu na kadhalika, yanachangia. Lakini kubwa hapa ni mataifa ya nje, maslahi ya mataifa ya nje. Unazungumzia Ufaransa, unazungumzia Marekani, unazungumzia Umoja wa Ulaya, lakini unazungumzia Urusi na mgogoro uliopo sasa hivi Urusi na Ukraine unaingia pia katika Afrika. Wagner Group ipo Mali, iko Burkina Faso, sasa inakwenda kuingia katika Niger. Kwa hiyo vita vya Ukraine na Urusi na changamoto ya NATO na Urusi tunaanza kuiona inaingia taratibu katika Afrika. Inahusu uranium, inahusu mafuta. Kwa hiyo vyote hivi vinachangia kwa kiasi kikubwa kuifanya ukanda huu au Afrika isiwe imara. Demokrasia, lakini masuala ya kiuchumi. Kuna jambo lingine kubwa kwa Ulaya, imewekeza kiasi kikubwa sana kwa Mohamed Bazoum, huyu rais, kwa maana ya kwamba Libya imeparaganyika, ni lango kubwa la kuingia Ulaya ni Libya. Sasa Niger Ndio lango la kuingia Libya. Sasa wanahofia vijana wengi wa Kiafrika wataanza kuingia kwa wingi kupitia Niger kwenda Libya na kwenda katika bahari ya Mediterranean na kuingia Italy na kwingineko. Kwa hiyo kuna maslahi ya Ulaya katika Niger. Kwa hiyo tunaona ni mgogoro ambao wakati kesho Jumatano kunafanyika uchaguzi mkubwa katika Afrika kule Zimbabwe, lakini Ulaya na Marekani inahangaika zaidi na kinachotokea Niger, ni kwa sababu ya maslahi ya kiuchumi, lakini kwa Zimbabwe hakuna tena maslahi ya kiuchumi kwa nchi nyingi za Ulaya na Marekani. Kwa hiyo hiyo unaliona kwamba lina mwingiliano.
Umetaja hapo Urusi na kuna wakati pia naye anatajwa wakati Dr. pale ametuambia kuna sababu nyingine zina mkono wa nje. Ni kwamba katika eneo hili, katika ukanda huu kuna namna ambavyo kumekuwa na vuta nkuvuta, kila mmoja akivutia upande wa maslahi yake. Na hiyo inakuwa sasa wengine wanadhani kwamba hata mapinduzi ambayo yamefanyika upande wa pili wa mashariki inawezekana wameweka mkono wao ili kuondoa ule utawala ambao ulikuwa in favor na utawala magharibi, ili waweze pia nao kupenyeza maslahi yao. Sasa kama ni hivyo, jambo hili linaziweka hizi nchi katika nafasi gani?
Wakati mgumu sana kwa sababu mataifa ya magharibi, NATO na Ulaya yana nguvu sana, maslahi yao lazima wayapiganie kwa kila hali. Kumbuka Chad, Idriss Déby mtoto wake alipochukua madaraka, Ufaransa haikuwa na shida na utawala wa kijeshi katika Chad. Lakini kuna unafiki au unafiki kwenye namna gani ya kushughulikia migogoro ya Afrika. Jawabu la kudumu lazima umoja wa Afrika, lakini ECOWAS kama jumuiya isiwe mbwa wa vita, dogs of war, kama ninavyozungumza, kwa maana ya kwamba kufanya kazi ile kwa kutumikia wakubwa. Pesa zinatoka wapi kuingia katika Niger? Kwa vyovyote kuna mataifa nje yatatoa wiki moja katika vita ni ina gharama kubwa sana. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na majawabu ya Kiafrika kwa migogoro ya Kiafrika bila kuingiliwa na mataifa makubwa ikiwemo NATO na Umoja wa Ulaya kama tunavyoshuhudia sasa.
Sasa
Balozi, kwa kufahamu hali ikoje kwa sasa na ni kwa vipi watu ama katika mataifa hayo husika wameathirika zaidi pia katika mapinduzi haya?
Ya, kwa ujumla watu wanaathirika katika mapinduzi. Athari nyingi. Kwa mfano nichukulie upande wa Niger. Jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, baada ya yaliyotokea Niger, iliamua kwa kauli moja kuweka vikwazo vya kiuchumi. Mipaka ilifungwa, hakuna vyakula vinapelekwa kule, hakuna usafirishaji, mipaka ya anga na ardhini imefungwa. Taratibu za kifedha za manunuzi zimezimwa, akaunti za benki za nchi ya Niger katika benki za ECOWAS zimefungwa na katika nchi za ECOWAS zimefungwa. Mahusiano ya kibiashara na nchi nyingine za ECOWAS yamefungwa, na ikitiliwa maanani Niger ni nchi ndogo, ina watu takriban milioni 22 25 hivi, au karibu asilimia 40, no, zaidi ya theluthi mbili za nchi hiyo ni jangwa tu. Sasa watu wamekatiwa umeme, wale umeme kutoka Nigeria wamewakatiwa umeme. Kwa hiyo watu wanaathirika, watu wanakufa tu mahospitalini, wanaokosa huduma za hospitali, watu watakosa vyakula, waathirika ni watu. Sasa katika hali ya namna hiyo, athari ni kubwa kiuchumi, lakini wanaoathirika ni watu, watawala wao wanakula keki tu. Kwa hiyo hilo ni jambo jema waonyesha kwamba ECOWAS hairidhiki na tabia hii ya wanajeshi kukiuka viapo vyao, kujichukulia madaraka kwa nguvu, kufanya mapinduzi si jambo jema, ni haramu, natakiwa liharamishwe. Lakini vinapowekwa vikwazo, waathirika zaidi ni wananchi. Kwa upande wa wananchi, kwa upande wa raia wasiokuwa na hatia.
Ndio.
Lakini vile vile athari kubwa nyingine inayoweza kuelezwa ni kwamba kwa mfano katika hili swala la Jamhuri ya Niger, nchi za ECOWAS raia wake ndiyo kuna protokali zake kwamba mtu akiangusha serikali, nchi ikipinduliwa, kinachotakiwa kufanyika ni nini kwa mujibu wa protokali na makubaliano ya jumuiya hiyo. Lakini vile vile katika hali hiyo si nchi zote au sio raia wote wanakubaliana na hali hiyo. Tatoa mfano hapa Nigeria.
Raia wengi wa Niger wana mahusiano ya karibu, wana mnasaba na raia wengi wa Nigeria wa majimbo ya kaskazini, hasa wa kabila la Hausa na fulani, ni wale wale tu, lugha ni ile ile, utamaduni ni ule ule. Wanaona ndugu zao wataathirika. Wamejitahidi kwa hali yoyote ile, lakini unaona kwamba kuna upinzani kidogo. Watu wanaona labda vikwazo vimewekwa ndio, lakini hiki kikwazo kikubwa zaidi cha uwezekano wa kutumia nguvu ambacho bado kiko mezani, kama hawatatii au walioangusha serikali ya Rais Mohamed Bazoum, kama hawatatii wataondolewa kwa nguvu. Sasa hilo linawatatiza wengi, hawakubaliani, baadhi ya watu hawakubaliani na hilo, vyama vya upinzani havikubaliani na hilo, vyama vya wafanyakazi hapa Nigeria hawakubaliani na hivyo, viongozi wa majimbo ya kaskazini mwa Nigeria hawakubaliani na hilo, lakini ni uamuzi wa ECOWAS umeshafanywa kama jumuiya. Sasa hayo ni mambo ambayo katika mtangamano, kuleta ustawi wa mtangamano na kuwa na sauti moja ni lazima yataathiri mshikamano, umoja wa namna hiyo. Na sio nchi zote ziko tayari kutoa majeshi. Mpaka juzi tu tulikuwa tunaambia nchi 11 kati ya 15, na wakati mwingine tatu ndo nne ndo zimejiona ona kwa kutoa majeshi haraka haraka. Kwa hiyo mambo ya namna hii lazima yachukuliwa kwa kweli kwa uangalifu mkubwa, na ndio maana watu walio wengi, jumuiya zilizo nyingi wanafikiri kwamba mgogoro huu unaweza ukatatuliwa vizuri sana kwa njia za kidiplomasia, majadiliano, maafikiano bila hata ya kutumia nguvu. Na ndio maana tunaona hata siku 7 zilizotolewa kwamba msipotii, msipoachia madaraka, kurudisha serikali ya kikatiba ya kiraia nchini Niger, tutatumia nguvu. Ndio maana unaona kuna wanavuta nyuma kidogo ili kutoa mwanya kwa majadiliano ya kidiplomasia. Viongozi wa kidini wameingilia kati ili kuona kama wanaweza kupata suluhu pasipo kutumia mtoto wa bunduki.
Sawa. Sasa balozi, katika hilo hilo, wewe ni balozi wetu katika ukanda huo na katika nchi pia ambazo hizo nchi ambazo unatuwakilisha ndo zina shida hiyo ya mapinduzi. Imeathiri vipi uwakilishi wako katika eneo hilo wewe binafsi?
Taasisi tuna maadili yetu ya kidiplomasia, lakini mojawapo ya shughuli zetu vile ni kupata taarifa na tunajifunza nini kwa taifa letu na mataifa mengine. Tunayajadili haya, tunayazungumza, tunapata maelekezo, tunapata maelezo, lakini vile vile na sisi kama binadamu tuna haki ya kupata taarifa sahihi na kuzitumia katika kama tunavyozitumia sasa hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia athari za mambo ya mapinduzi, mapinduzi sio jambo jema, ni jambo la kulahani kwa nguvu zote, lakini vile vile njia tunazozitumia, afadhali kufikiria njia za kuzuia kuliko kutibu. Hilo ndilo la msingi kabisa, na dunia ijifunze hilo. Ni vizuri kutafuta njia mwarobaini kabisa wa kuzuia hali za namna hii. Nadhani Umoja wa Afrika walipoanzisha mpango wa EPRM wa kujitathmini, mojawapo ya malengo yaliyojificha ni hayo, kwamba tuone dalili tudhibiti mapema, tusije tukajielekeza tukasababisha vurugu au mapinduzi kama hayo. Ni jambo ambalo inabidi mataifa ya Afrika tujifunze kutafuta kuzuia kuliko kusubiri kuja kutibu. Athari zake ni kubwa.
Nakushukuru sana balozi, nikushukuru sana sana, asante sana kwa kuzungumza nasi. Mimi nikutakie tu majukumu mema hapo Abuja. Bila shaka ndio maana kucha kucha, sio?
Sisi huko sasa hivi ni saa 12:15.
Oh, na tuwie radhi kwa kukuamsha balozi.
Kumekucha ni wajibu wetu. Simu ya balozi ni 24/7.
Asante sana.
Na ni wajibu wetu mnapotutaka tutoe maoni yetu au tuelimishane.
Na shukrani sana Balozi Benson Bana. Majid, kwa kumalizia, kwa haya yote yanayoendelea, Afrika inasimama wapi?
Asante sana. Bola Tinubu, rais mpya wa Nigeria, huu ni mtihani wake mkubwa sana, mgumu sana, kwa sababu vikosi vya ECOWAS vitaongozwa na Nigeria. Tumemsikia balozi akizungumzia mgawanyiko katika Nigeria. Yatakuwa ni makosa makubwa sana kwa ECOWAS kutumia nguvu za nje kuingia katika Niger kijeshi, itakuwa na athari kubwa sana. Nadhani hilo tuombe kwamba mkondo wa kidiplomasia uchukue nafasi yake. ECOWAS ikipeleka askari wake, kuna mamlaka nyingi sana za Urusi na Wagner Group kuingia pia upande mwingine na hivyo kufanya mgogoro huo kuwa escalated, panuka zaidi.
Nakushukuru sana Majid. Asante Asante sana.
Shukran sana. Shukran.
Ni Majid Mjengo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa, na tunaendelea na mengine mengi. Tutakaporejea tutaendelea.